ALADIN. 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 ALADIN.
Bwana mama mdogo, mimi nimekuja hapa, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Kwa sababu kuna michezo inaendelea humu ndani, mimi sielewi. Yaani naona kabisa hii ni michezo inaenda. Kwa sababu hapa kati ujifanya unaumwa sana, yani unaumwa kinoma noma, yani ilifikia hatua mimi mpaka nashindwa kutoka kwenda kufanya mambo yangu, nashindwa kufanya mishe zangu, nakaa na kupikia wewe tu humu ndani unakula nini, mimi najua mamangu anaumwa. Lakini kumbe umwe yani siku kaja mama mdogo hapa, uvotoa ile kauli tu ya kusema kwamba endeleeni kukaa hapo mpaka atakapopata nafuu, na hela ilivyotoka, nilivyokuambia na kuna hela imetoka. Ghafla ukaongea mpaka mimi nikashtuka unajua, ila sikutaka kuonesha ishara yoyote.
Sasa kunipikia umeona hatari sana hmm? Mimi si mamako, una haki ya kunipikia.
Ndio.
Na pia ningekwambia ukweli kwamba mimi siumwi, nini kingeendelea? Ungekuwa na confidence ya kumjibu yule mamako mdogo eh? Nimekuficha kwa maana nimejua tu muda wote sote ataingizana. Kwa mimi pale nilikuwa siumwi wala nilikuwa najiumuisha. Hivyo nadhani situation iliyokuwa hapo ungefanyaje? Ungekuwa wewe kama wewe. Unacheza nini?
Sasa haya poa, umejumuisha, mimi nimekubali umejumuisha. Mama mdogo siku ile nimeongea naye kaniambia kwamba oh, hapa mamako anaumwa sana, ngoja mimi niende kijijini nikabebe nguo zangu nirudi hapa nimuuguze. Katokea hapa sasa hivi hatukuta mimi naye tumekaa unapika uji. Hivi huoni kama tunaonekana sisi ni waongo? Mimi habari za kuja kudhalilishana hapa mimi sitaki. Habari za kufukuzana hapa kwa upe mchana tu majirani wanatushangaa, mimi sitaki bwana. Sasa hapa
Acha uoga wewe, mtoto wa kiume.
mimi sitaki.
Anaanzaje? Eh? Anaanzaje kutuzalilisha?
Aswa anaanzaje yule nyumba yake hii?
Kwa sababu ile siku alivyokuja alikwambia, Abduli, pesa hii hapa, utampeleka mamako hospitali. Nimepona. Si alikwambia? Nimepona. Na kama nitamuona hajaijaa hivi kwenye vishimo, najumuisha tena. Kwani kujumuisha shilingi ngapi? Siku ile ulijua kama najumuisha? Yaani mimi swala dogo sana kujumuisha. Najumuisha sekunde tena zaidi ya pale. Hilo mimi wala halinitishi.
Kwa hiyo inaonekana sikupigi. Neka pembeni. Kwa hiyo inaonekana kuna mchezo unaendelea. Ina maana hata baba mdogo alipo unajua, kwa sababu mara mwisho muondoka wewe na yeye mmeenda zenu kule. Lakini saa kudu modoe peke yako, baba mdogo mpaka leo hayupo. Na unaniambia mimi leo babako hapatikani namba zake, mimi nahangaika nazunguka. Inaonekana hapa kuna mchezo unaendelea, unajua baba mdogo alipo. Kama uliweza kujiumuisha, basi utakuwa kuna mchezo mnanificha. Baba mdogo unajua alipo, ila unaamua tu kunizunguka kujifanya hujui alipo.
Abduli, unajua mume anauma eh? Yaani nitafanya vyote lakini sio kwa mume wangu. Kiukweli mimi kuhusu mume wangu Bwana Kichupa sijui chochote. Ile siku ni kweli tulienda wote kwenye ile nyumba, tumetoka wote. Sasa mimi nilikuwa nimefunga mtandio, sasa nikahisi kama unafunguka. Nikachukua ile nijifunge kichwani tu. Yaani sekunde simuoni. Nimejaribu kuangalia angalia mazingira ya pale, sijamuona. Kiukweli siwezi kufanya hivyo. Ila nahisi watakuwa wamempoteza. Kwa sababu nakumbuka Aladini alipotezwa na wale wale majamaa wale.
Ndio.
Kwa itakuwa na yeye kapotezwa, imani yangu mimi inanipa hivyo. Lakini siwezi kufanya ujinga mbele ya mume wangu. Mume wangu ndo kila kitu kwangu. Nampenda mume wangu.
Yaani hapa mama mdogo sikufichi, unaongea nakuelewa, lakini yani sina imani hata kidogo. Yaani mimi sasa hivi siwaamini humu. Naona kabisa michezo inaendelea.
ALADIN. ALADIN. ALADIN.
Mvua
Masudi!
Naita naita naita. Mvua njoo Katalina usije, mvua njoo Katalina.
Shusha mikono yako Masudi.
Na.
Shusha mikono yako chini.
Sawa Kibonge Maele, nimeshusha. Nasikiza tu amri yako wewe hapo.
Tumekusamehe, ila wakati mwingine inabidi upunguze ukaidi.
Asante Bonge Maele. Sasa nilikuwa nataka kujua tu Aladini anarudi lini labda.
Bado safari yake Masudi. Muombee afike salama, atakipata tu hicho kitu na atarudi salama.
Sawa, Salama Jabiri, eti Salama Jabiri nani Kibonge Maele. Mimi nilikuwa nataka tu kujua hicho kitu ambacho mmemwagiza kwa Aladini ni kitu gani? Kwa sababu mwenyewe ameenda huko ajui hicho kitu chenyewe ni kitu gani. Kwa hiyo kiniambia mimi hapa nitamfikishia taarifa ili akipate hicho kitu kwa urahisi tu Kibonge Maele.
Punguza maswali Masudi. Aladini atarudi. Unachotakiwa wewe ni kumwombea tu.
Kibonge Maele. Mbona mimi mwanao tu, yani swaiba yako, afu mimi nakuelewa ile ile sana tu. Mimi ukiniambia na kununulia hata ule kondoo wa bwana au ukitaka ndama, ukitaka sungura, ukitaka bweha, mimi nakupa tu. Au hata ukitaka ule ng'ombe mkubwa mkubwa kama wewe mimi niambie tu. Wewe sema tu bwana Maele.
Masudi, kumbuka atakapokipata hicho kitu sisi ndio tutakuwa wa kwanza kujua. Tumeelewana?
Bonge Maele. Maele. Chawa. Yaani chawa bana, chawa na tabu sana. Yaani yule bwana nadhani ndio mwenye mamlaka. Kila akija kutishana tishana tu. Sio vizuri jamani, mnapofanya sio sawa. Eh? Ila nashukuru Mungu mmenisamehe. Maana yake mngenipa hata ule mchezo wa ukuti ukuti wa meme ule ndio ungenipa tabu kweli. Maana kuzunguka kushika kiuno sio kitu kidogo.
ALADIN. ALADIN. ALADIN.
Zakayo. Zakayo.
Ah.
Najuta. Zakayo.
Eh.
Najuta. Najuta na nimechoka. Sikiliza. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Sasa hivi siko tayari kuvunja masharti. Ili swala la kurudi nyuma kila mara naanza safari linaniumiza mimi. Safari tutaenda mpaka mwaka mzima, miaka 2, miaka 100 tutafika. Sawa? Kwa sasa hivi nikuahidi sitoongea na mtu yoyote. Sitogeuka nyuma hata nikitishwa na kitu gani. Sawa? Lakini naomba niongeze la kwangu. Hata wewe Zakayo usiniongeleshe.
Ah, Aladin. Usimpige ndege na manati kabla hujamwandalia mazingira ya kumwokotea. Na mimi naongeza langu hapo. Ukiniongelesha nikikuongelesha, ukinijibu unarudi kule safari ilipoanzia.
Ili sharti nimelitoa mimi kwako, usibadilishe, usiliwahi. Mimi ndo nimekupa wewe. Wewe usiniongeleshe. Ila mimi nikitaka kuongea na wewe nitaongea na wewe. Kwa sababu wewe ukiweka ya kwako inakuwa kweli kweli, mimi ya kwangu inakuwa si ya kweli. Naomba tu yani wewe ndo nisikilize mimi. Nikiongea nisikilize. Kwa sababu wewe una mahitaji, uli, unywi. Mimi na mahitaji, naweza nikahitaji hitaji lolote kwako.
ALADIN, hasira haina nidhamu. Tuendelee na safari, unanimaliza nguvu.
Sawa, tunaendelea na safari. Ni kuahidi kwamba sitozungumza na mtu yoyote njiani wala sitogeuka nyuma. I'm close up my mouth. Ah, twende.
Safari iendelee. Jikaze Aladin.
ALADIN. ALADIN. ALADIN.
Lakijembe we chongo kampini nikutie kibanio. Wallahi nyie. Kijembe chongo kampini nikutie kibanio. Nimepata dereva ajuae gari yangu yenda mbio. Yaani enzi hizo hapo sisi wenyewe twaenda taalabu.
Taarabu wakati huo ndo ya chachamaa, yani ile yankuna ya tiada. Hapa wamkuta marehemu hapa Issa Matona. Hapa wamkuta Patricia ile alisa Patricia ile ya kupigia njiwa ile peleka salamu kwa yule wangu muhibu. Alafu sasa Shakila mwenyewe ndiye asema moyo walia, macho yacheka ile. Moyo unalia. Nikimkumbuka wangu malizia. Taarabu laha nyie. Wallahi ankuna sana Patricia Hilali na Shakila. Hey, oh baba.
Wewe unaweza kunikimbia mimi?
Baba mie nikukimbia wewe. Kweli Magendo nikukimbia wewe Swaiba ndugu yangu.
Nakuuliza hivi, unaweza kunikimbia mimi?
Hapana baba.
Wewe zamani ulikuwa dalali mwema sana.
Baba kweli mimi nilikuwa dalali mzuri kweli, kama wakumbuka mie ndio watafutia kiwanja, eti kiwanja viwanja vile vyote baba wajenga pale, wakumbuka eh?
Nakuuliza hivi, kwa nini unapenda kuingilia familia za watu?
Mimi itakuwa kielele baba, yani nafika muda mpaka mwenyewe nashangaa mie nakuaje mie dume la pwani naingilia maisha ya watu hayanihusu.
Unajua Kichupa alipo?
Aka, yani baba Kichupa atoloka. Kichupa yule atoloka, atelekeza familia, yani yule sijui hata baba gani yule awaacha watoto na mke pekee.
Unajua Kichupa kwa nini tumempoteza? Kwa ajili ya ukaidi wake na tamaa zake. Sasa basi, hivyo na wewe kuwa makini, tusije tukakuangamiza au kukupoteza kama tulivyomfanya Kichupa. Naomba uendelee na maisha yako.
Ndio baba. Ndio baba Magendo.
Tunaelewana?
Baba. Aka tumbo la mvuluga. Tumbo la kologanyika hivi lafanya tu. Salama kweli sijui mimi. Magendo. Sasa tokea mimi aja hivi jamani, mie kuna ile wamponza mie. Hali tete. Magendo. Magendo. Magendo.
ALADIN.
Odi. Wenyewe odi. Umo ndani? Jamani odi, mimi mama mwenye nyumba odi. Mother house. Jamani. Hivi mpo ndani?
Nani mama mwenye nyumba?
Eh.
Wewe ni mama mwenye nyumba?
Ndiyo odi. Jamani. We baba.
Karibu mama.
Asante. Kwani baba wewe kiziwi? Ah! Baba una matatizo ya masikio. Ah! Nimegonga, nimegonga. Kimya wenyewe, kimya jamani, kimya. Mama mwenye nyumba vipi baba? Masikio yako mazito eh?
Hapana mama, kwa nini labda?
Nimegonga karibu saa zima. Hodi, hodi jamani, hodi. Hodi wenyewe, hodi. Hodi ulikuwa chooni.
Unajua mama, kwenye hii nyumba kidogo kuna matatizo tu, ni ya kawaida. Kwa sababu wakulungwa wenyewe wameshatuambia kwamba tusifungue mlango kwa mtu yeyote yule. Ila kwa sababu ulijitambulisha kuwa ni mama mwenye nyumba ndio maana nikafungua mlango. Lakini ingekuwa ni vingine tena, au ungegonga mpaka mikono ingeoza, ingetoka hata wadudu, ungetoka nundu sugu mikononi.
Ndio mnavyoishi.
Baada ya kujitambulisha tu ndio maana nikafungua mlango.
Basi kazi mnayo. Mnaishi maisha magumu sana. Sasa hayo maisha mtaishi mpaka lini?
Hapa mama ni kama mawio na machweo, yaani likichomoza likizama maisha ni ya kwetu sisi. Tushazoea, lakini tunaamini tu yataisha. Changamoto zipo tu hapa duniani.
Hey.
Haya, karibu mama. Basi nichukue hata mizigo hii nipeleke chumbani.
Basi mimi nakaa. Sikai, naenda kwa mjengezi mwenzangu yule. Nilimwacha hali mbaya sana naumwa.
Ah, unaenda kule bondeni kwa mzee Kichupa.
Ehe, yule mwenzangu nilimwacha hali mbaya.
Ah, sawa mama basi.
Na sijui yani kama nitamkuta salama, sidhani. Yani hali yake kwa kweli da. Yani inahuzunisha sana. Mwenzio yuko wapi kwani?
Ah,
Masud, usimwambie kitu chochote kuhusu Aladini.
nani Aladini yupo ila tu ametoka mara moja, baadaye atarudi. Si unajua tena vijana lazima tuhangaike. Kwa hiyo ameenda kutafuta chochote ili kije kutukizi humu ndani.
Haya, mimi nimepita mara moja hapa nikasema niwasalimie wanangu. Niwaambie mimi nipo karibu sasa hivi, kwa hiyo kikitokea jambo lolote mjue mama yenu hapo nipo karibu. Tupo pamoja ehe. Ndio narudi kabisa kwenye nyumba yangu mwenyewe na mimi nataka nikae mjini sasa hivi. Na mimi ning'are ng'are.
Basi mama, nikajua umekuja hapa labda tuweze kuishi wote hapa tufurahi, tuenjoy na ulivyokuwa mcheshi kidogo vijana tuchangamke.
Mwanangu. Hapa nimewachia nyinyi. We, mimi naweza eka hizi. Sijui ufunge mlango, sijui usifunge, sijui ufanyeje, mimi naweza mambo yanaweza hapa. Mambo yenu mtapambana nayo wenyewe. Mimi niko kule. Labda hapa mimi mtakachonisaidia labda kodi wanangu. Niongezie kodi tena hata miezi miwili. Najua mlinipa jana silili. Unajua mlinipa ile wiki ile nilipokuja, lakini ukiniongeza tena sio mbaya, unajua tena nakugusa mwanangu. Yaani wewe mjengezi mwanangu anaumwa na kila kitu hela. Kwanza hela za siku hizo nipo karibu zote nimeziacha pale. Sasa utafanyaje? Utaondoka sehemu mtu umemwona kabisa mtu anaumwa. Sasa mwachie pesa kidogo.
Ah, basi hilo halina shida mamangu. Ila Aladini atakaporudi tunajaribu kumshirikisha, tuweze kuzungumza afu tujue tunakusaidia vipi. Hilo halina shida.
Mwanangu mimi yani roho nyeupe, yani hata usijali.
Lakini mama, naona sio vizuri, unajua mgeni umekuja. Kiustaarabu mgeni akifika lazima muandalie chochote. Hata kinywaji, hata chakula ni kuandalie mara moja tu fasta ule alafu uende huko kwa mzee Kichupa.
Baba mimi kuhusu kula, mimi nitakula kule. Yaani jambo la muhimu mimi ni hilo kwa ajili ya kumtazamia mgonjwa.
Ah, sawa.
Mtapata basi mtaniangalia. Usinifikirie vibaya.
Hapana mama, mimi nikufikiria vibaya? Siwezi kukufikiria vibaya hata mara moja. Kwa hiyo yani ondoa wasiwasi kuhusu hilo.
Kweli eh?
Tutalishughulikia.
Haya baba, basi ujiangalie angalie huko. Mimi niko hapo bondeni.
Ah, sawa. Nashukuru.
Kija mwenzako mzungumze. Haya baba, mimi naacha.
Haya, karibu, karibu sana.
Haya, haya, haya. Utafakari, tafakari ile neno eh?
Haya mama.
Niko hapo karibu, mkiwa na shida yote mtaniambia.
Sawa.
Haya wanangu.
Huyu mama mbona kama mtu wa michongo? Si juzi juzi tu tumempatia hela ya kodi, tena anataka hela ya kodi. Alafu watu wanaenda kuwasaidia ni wabaya kwake. Wanawake bwana si wana roho gani? Yaani wana roho za ajabu sana.
ALADIN.
Bwana, yani mimi ninavyowaambia ni ukweli kabisa. Yaani ujue mimi nilikuwepo pale nyumbani mimi nafanza fanza kazi zangu wenyewe ile, mara napiga moja ile napiga mbili, hafla Hamad kibindoni silaha mkononi bwana atokea magendo. Yaani anijia ile atokea tu vuu bwa. Mie bwana pale nikaona hata hapa sio pa kubaki tena, mimi nikataka nitoke spidi, yani mithili ya motokaa. Ile napiga kiki tu brum brum. Toke nduku yule magendo mie anvuta anzuia hivi. Anzuia kama hewa afu anrudisha ile vuu pu. Nadondoka pale mie nafikia nakaa. Sasa sina ujanja, basi inabidi namsikiliza tu wasemaje magendo wewe watokea ghafla. Magendo yeye anza kunipa risala bwana, ansema. Magendo ansema kweli, aniambia oh, wewe wajua wewe kazi yako dalali. Zamani ulikuwa mtu mwema kweli, sasa sijui wema waondoka. Wewe ulikuwa mtu mwema, wafanza kazi zako vizuri, watutafutia nyumba sie, watutafutia kiwanja. Na wewe si ndio watutafutia kiwanja sisi? Mimi naitikia naam, ndio nakutafutia. Sasa sema kwa nini wewe wafanya mambo hayo? Kwa hiyo mimi anipiga sasa, ananipiga stop, ananiambia kuanzia leo sitaki ujihusishe na mambo ya familia. Familia yetu, familia yetu, wewe endelea na mambo yako. Mimi nashangaa, ananiambia sasa ukiendelea hivyo nitakaja kukufanyia kama Kichupa. Asema wao ndio wamempoteza Kichupa. Asema wamempa adhabu. Yaani sasa hivi Kichupa sie twamtafuta. Kumbe Kichupa wanaye wao wampa adhabu. Ndiyo mimi sasa nikasema hata sky. Ngoja nitoke sasa hivi mimi nipeleke taarifa hizi. Tusihangaike kumtafuta Kichupa, wanaye wao.
Alhamdulillah.
Shemeji. Yaani nashukuru Mungu kwamba mume wangu yupo sehemu salama. Kama wao ndo wamempoteza, Abduli hakuna shida. Yaani wao ndo wamempoteza na wao ndo watamrudisha. Kwa sababu wao kupoteza watu ni kawaida tu. Aladini wamempoteza. Mara nyingi tu wanapoteza watu na wanarudisha. Kwa hiyo kwa hilo naona sina shaka.
Mamdogo. Sasa unaposema hakuna shida hapo unakuwa unakosea kwa sababu ndani hapa hatujui uko ba mdogo alipo anakula nini, anavaa nini, anaishi wapi. Mimi ninachojua madalali hao wanakuwaga na wataalamu wao. Ina maana we dume la pwani, we una mtaalamu yoyote ambaye unaweza ukaongea naye akakupata vidao ukaenda ukavifanya ba mdogo akarudi? Tunaishi kwa shida humu ndani bwana, bila baba bwana.
Yaani wewe mie kumsaidia yule, hilo sio tatizo. Lakini wewe ungejua, yaani huyu wenyewe nafanya msaada kwa sababu mie natoka kule mpaka hapa. Yaani ingekuwa hivi ovyo ovyo hivi, mie nisingekuja hapa. Mie nawasaidia kwa sababu wale mkwala walonipiga. Yaani leo ageuka kama nani yule 20% sijui muda wote waniambia mie tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Mie yani ingekuwa mtu mwingine, tayari nishapotezea, mbona kitambo tu sipo huku.
Mimi naomba nikuulize kitu. Kwani wewe mpaka sasa hivi uko upande gani? Maana sio nimeambiwa hivi, maana nimeambiwa kwa wewe mikwala yao yani umeogopa. Kwa mpaka sasa hivi upo na sisi au upo kule?
Hilo la kuuliza shemeji. Yaani mimi nitadili na wale wafu wale. Wale wafa tayari chao kipo duniani. Mimi nipo huku huku kwenu, nahangaika hapa. Nahangaika kutafuta maisha.
Alafu mzee, sasa hivi kama kutakuwa kuna maelekezo yote umeyapata huko siku kuhusu hapa nyumbani, niite mimi, nitakuja kwako, utaniambia, nitamletea mama mdogo. Hizo habari za kuja kuja hapa mimi sitaki tena. Maana sikuelewi elewi kabisa.
La nasuma kwa kweli. Kumbe wewe mtoto hauna adabu wewe. Adabu yako iwapi wewe? Yaani wewe mtoto wewe. Anamjalana wewe mpalamia vijana usijihisi sura kaa ngisi. Alamu mkubwa wewe.
Huyu asija.
Wewe.
Kwa nini? Sasa mama mdogo Anakupigaje busu mbele yangu?
unanipanda kichwani na kuuliza.
Anakupiga
Kanipiga busu mimi, kapiga busu mkono wake.
Kakubusu nimeona.
Kanibusu mimi?
Ndio.
Unanipanda kichwani eh?
Ah, hamna busu.
Unasahau kama mimi ni mzazi wako, sio? Alafu wewe jiangalie ujue. Jiangalie nitakuzingua.
Basi sawa, yameisha. Yameisha.
Yule anafanya kwa faida ya nani? Eh? Wewe mbona umezunguka, umepata jibu gani? Yeye ndo amesema kwamba huyu mtu kapotezwa na mtu fulani hivi na hivi na hivi, anahangaika kwa ajili yetu. Afu toka toka toka. Toka bana wewe usinizingue mimi saizi wewe vipi? Sio limebemendwa hili lione nenda mbele kale narudi nyuma.
ALADIN.
Yaani kila siku afadhali ya jana. Hii hali itaisha lini? Eh? Kwa sababu huyu Mayele amejifanya kimbelembele sana. Alafu yeye ndo ana kelele kila kitu. Kila kinachotokea sababu kanipa mtu mwingine, masharti kayatoa mtu mwingine, lakini yeye ndo anakuja kuonekana kama yeye ndo kayatoa, anawakilisha jambo. Na hii hali ikiendelea hivi, huyu Mayele nitakuja kwa mama wangu, wewe nimeshakuchoka. Inabidi tucheze kombolela. Mbutuo mbutuo ule. Tunajificha naye anajificha, tuone nani atakuwa mshindi. Kwa sababu nishachoka bana.
ALADIN. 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 ALADIN.
Oh, ni Sam Daima tena.
Step on the beat.
Ah, sijamwona wa kukuzidi wewe.
Halo?
Halo, vipi kwema?
Kwema mpenzi, niambie.
Nani mpenzi wako? Yaani umekaa siku zote hizo kimya, hujali wala huthamini chochote. Leo unaniita mimi mpenzi wako. Hivyo mwanaume ukoje wewe? Na hapa nimekupigia simu basi tu. Sijui kwa nini hata nimekupigia mwenyewe najiuliza. Iwe mwanzo na mwisho na usinipigie tena hii simu.
Hapana malikia wangu.
Laiti kama ungejua matatizo ambayo mimi nayapitia wala usingesema hivyo. Hapa nilipo mwenzako tuna majanga kibao, hata sijui nitatatua vipi, nitaishia wapi, nitaanzia wapi.
Una majanga gani yatakao kufanya mpaka umsahau mwanamke wako? Alafu nyinyi wanaume mbona ni waongo sana? Sasa nakuja huko huko. Nataka nije nijue kinachokusibu ni kitu gani.
Tafadhali naomba usije hapa nyumbani. Mimi nilikuwa nakuomba mpenzi wangu tukutane kwa Mama Irene. Naona ndio itakuwa sehemu sahihi ya mimi na wewe kuweza kuongea.
Sawa, usichelewe.
Haya, poa.
Mungu nisaidie nitoke huko. Sijui ni milimani, sijui ni pori gani.
ALADIN, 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 ALADIN.
ALADIN! ALADIN! Ha, ALADIN!